A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, amma ba'd. Ndugu zangu makameramans, ni kushukuruni sana kwa juhudi yenu ya kueneza kazi hii ya dawa, nami kunipa fursa ya kuzungumza neno na nizungumzie kidogo dalili moja kubwa ya siku ya Kiyama. Kuna dalili ndogo ndogo karibia 30 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizitaja na leo zishakithirika. Al-Qats wazalazila, miongoni mwa alama hizo vifo kukithiri, matetemeko, wanawake kwenda bila mpango, kwenda uchi, watu kukosa haya. Lakini pia sambamba na hayo anasema ana wasaa, mimi na kiyama kahateni, hivi kama vidole viwili. Yeye na kiyama, Mtume asema ni kama vidole viwili. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kwake na kuondoka kwake ni alama ya kiyama, kwamba Mtume tena hatokuja tena badala yake. Lakini miongoni mwa alama kubwa za kuja kwa kiyama ni kuja kwa utaji wa kiumbe Masiha Dajjal. Tumdadavue kidogo, kwa sababu tuliona kiumbe anaitwa Lucifer wa Freemasons, wengine wakasema ndo Dajjali mwenyewe yule. Hadithi ameipokea Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ilikuwa ni siku ya Ijumaa, alikuja kutoa hutuba Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Ile hutuba yake ishtaddat ghadhabuhu, ukali wake ulikuwa mkubwa, wa ala sautihi, na sauti yake ilikuwa juu, utafikiri Mtume alikuwa akiongea na askari wanajeshi. Anasema tuliogopa wakati anawahadithia tabiina, nao wale aliowahadithia waliogopa, na pengine mi nawe nikihadithia tukaogopa, na ndo lengo turudi kwa Allah. Alisema rehma na amani ziwe juu yake, ma min khalqin min adam ila qiyami saa, hajawahi kuumbwa kiumbe mtihani katika dunia, pamoja na kutaja viumbe Yajuja wa Majuja, Karuni, Namrudi, Abu Jahali waliofanya fujo katika dunia, basi hajawahi kupatikana kiumbe mkorofi na atakayekuwa tishio kwa dunia hii kama kiumbe anaitwa Masiha Dajjal. Masih ad-Dajjal, kuja kwake ni alama ya Kiyama. Huyu sio jini wala sio shetani, huyu ni binadamu. Atatokea pande za Syria na Shamu huko ndo atakokuja huku akiwa ameandamana na Mayahudi. Mayahudi ndo atakaompa sapoti Masiha Dajjal. Sifa zake Mtume alisema, fahuwa rajulun qawiyun khafif albasar, huyu ni kijana, ni mtu lakini ni kijana mkomavu, ni kijana mwenye nguvu nyingi, lakini ana jicho chongo. Si kwamba ana jicho moja, isipokuwa ana jicho moja chongo, Masiha Dajjal. Na hapo usoni mwake Ana alama ameandikwa ya kafir, ameandikwa kafir hapa usoni. Kila Muislamu atasoma alama ile. Ni binadamu, ana nguvu, lakini usoni jicho lake moja chongo, alafu ameandikwa kafir hapa. Hiyo alama naomba kila mtu aizingatie, ili tukimuona mtu ana chata ya kuandikwa kafiri usoni mwake mjue ile habari ni huyu Masiha Dajjal. Atakuwa fitna katika dunia kwa sababu wa ma'ahu jannatuhu wa nar. Atakuja na chakula chake, atakuja na maji yake, atakuwa ana rehma, atakuwa ana adhabu, atakuja na pepo yake, atakuja na moto wake. Yani atakuwa ni fitna. Wanasema Waarabu, khalif tu'rafu, nenda kinyume na watu utapata kiki, utajulikana. Shida yake kubwa huyu bwana anataka kuja julikana, lakini ujaji wake mbaya ni fitna kwa watu, kwa sababu atakuja kupinga hii da'wa tunaoifanya. Si tushasema Allahu Khaliq, Mungu muumbaji, Mungu ndo anayefisha, anahuisha. Yeye atakataa, atasema yeye ni Mungu na atataka kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayefanya kiumbe Masiha Dajjal. Ni fitna kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, ma min nabiyyin ba'athahu Allah illa qad andhara qaumahum min fitnati al-Masih Dajjal. Kwa ule utisho wake, hakuna nabii yoyote ambaye Allah alimtuma duniani, japokuwa tumeona kuja kwake ni siku za mwisho, kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa zile shari zake mtume yoyote ambaye Allah alimtuma huko nyumani hakumaliza utume wake isipokuwa moja kati ya hutuba zake aliwaonya watu wake na mtihani mzito wa kiumbe Masiha Dajjal. Angalia ule utajo. Ina maana mtume wa mwanzo ni Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu alitoa hutuba kuhusiana na kiumbe Masiha Dajjal. Nabii Ibrahimu alitoa hutuba kuhusiana na kiumbe Masiha Dajjal. Nabii Luti aliwaonya watu na Masiha Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama siku anamzungumzia huyu bwana kwenye Ijumaa, masahaba waliogopa, asema laqad dhananna qad dakhala fi taifati almadina, tuliogopa. Wanyuma akawa anasogea mbele, tukasema ukishaingia ujamaa, na ujaji wake hauna taimu, kwa sababu hata ilikuwa ina mashaka pengine kile kile kipindi cha Mtume atakuja ingia. Na ndio maana Mtume sema wa indakhala wa ana ma'akum fa ana fa uhajij, kama ataingia mimi bado inshallah kheri niko, msiogope, mimi nitapambana naye. Ina maana mpaka sasa Mtume kama atafufuka akaona Masiha Dajjal bado hajaja, bado ni jambo la kushangaa kwake. Maanake kile kile kipindi chake, ina maana ni kitu kilihisiwa kitatokea, ni kitu kilihisiwa kitatokea. Sasa hivi sasa mimi na wewe hatujui kwamba kesho kutakucha pengine hajatokea kiumbe kama huyu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kuchukua tahadhari mapema na kiumbe Masiha Dajjal. Kwa hiyo ni kijana ambaye atakuja, atakuwa ana maji yake. Anasema ataiambia mbingu, wa yasama famtir fatumtir, ewe mbingu wewe, hembu lete maji, basi hapo hapo mvua itanyesha. Ataiambia ardhi, toa mimea, basi tahamaka itatoka mimea. Yani unaona inatoka tena, sio mimea peke yake, wanasema zitatoka dhahabu, yatatoka maalmasi, tena yatamfuata utafikiri wadudu kama nyuki. Atawatoa vijana, atawapa watu maisha ya utajiri, atatangaza yeye Mungu, na ana pepo na ana moto. Yani ukimwamini tu wewe jinani, yani unaiona pepo kabisa, sundusin wa akhdharin, kibichi na nini, safi kama mandhari ya pepo ilivyosifiwa. Unaona anatembea nayo pepo hili Masihi Dajjal. Basi watu watapewa almasi hizo, atakuwa anafisha watu, anahuisha watu, anafanya kila kitu. Alafu cha ajabu sasa, haijulikani hata atakuwa anatembea vipi katika ardhi. Maana dakika moja tu subhanallah, unasikia yuko Marekani, akimbiliki huyu. Yuko Marekani, dakika moja tu unamkuta yuko Tanzania, yuko Malaysia, atazunguka dunia nzima kasoro miji miwili mitukufu Makka na Madina, hatoingia Masiha Dajjal. Ukisema maana ya Dajjal ni muongo, yani kathirul kadhibi, muongo kupita kiasi. Maana Dajjal ni muongo. Kwa hiyo sema Dajjalun, muongo, na huyu bwana ni muongo kweli kweli. Na Mtume swalla sallam anasema wamahu jannatuhu wa nar, huyu ana pepo ana moto, imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini pepo yake ni moto wa Allah na moto wake ndio pepo ya Allah, yani vice versa. Sasa Mtume anasema akija huyu bwana akitutangazia uungu, tumkufuru, tumbishe, ili atukamate atuingize motoni, na akituingiza motoni ndio tunakwenda peponi hivyo. Sasa ufikiri ni kitu rahisi? Mimi nasema si kitu rahisi kwangu wala kwako, kwa sababu Mtume ametuonya maeneo haya matatu. Eneo la mwanzo amesema huyu ni tishio katika dunia, hajawahi kupatikana kiumbe kama huyu. Tumesikia mangapi? Majini, mashetani, mayajuja. Anasema ma min khalqin min adam ila qiyami saa, mpaka kiama kitasimama hakujawahi kuja balaa kama hiyo. Hilo la kwanza. La pili anasema jinsi ya utisho wake hakuna mtume aliopita ila alizungumzia habari yake. La tatu, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika dua zake kila akiomba baada ya sala akijikinga na fitna Masiha Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min fitnati al-layli wan nahari wa min fitnati al-mahya wa mamati wa min fitnati al-masiha Dajjal. Yani hii ni dua yake ya kutakriri. Tena imekuja katika hadithi la tada'anna, usiache kujikinga bi arba'in, kwa mambo mane, miongoni mwao shari. Hapa unaonaje hapa? Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anasema akija sasa hivi masahaba, maana masahaba wenyewe walitetemeka, na huyo Nawasi anawahadithia tabiina waliogopa, watu walia. Akishaingia Mtume sema msiwe na wasiwasi, kama atakuja sasa hivi niko mimi, hanibabaishi, mimi nina nguvu kuliko yeye, nitamweza. Alafu akasema wa indakhala wa ana lastu makum, lakini kama atakuja mimi sipo baba yenu nabii wenu, fa kullu mri'in fayuhajij nafsa. Hapo kila mtu achague kunyoa au kusuka, atajua mwenyewe atafanyaje kuikiri kuisaidia nafsi yake. Hii ni dhikri ya Masiha Dajjal. Kutokamana na hali ya namna kama hii, Masiha Dajjal na vituko anavyovifanya, fayakhruju rajulun mu'minun, atatoka mtu muumini. Unajua simulizi za wazee na habari za Israiliyati ni nyingi. Alhasiri atatoka mtu muumini. Tukitizama kule kwa habari za Saina Uzeri, Saina Uzeri kisha akufa, japo mle mle kwenye ile qasas kuna kauli kwamba hajafa, lakini zenye nguvu kafa, lakini sio sisi. Unakuta hiyo mulahadhani, hiyo jidali katika zile zitabu. Sasa kila mmoja na upeo wake. Kuna baadhi wakasema tulionaona huyo mtu unayemsema hivi sasa atatoka, wanasema ni Khadhiri, lakini tuliache, tutakuja kulizungumzia wakati wake. Tumalizie hivi kwamba fayakhruju, atatoka rajulun, mtu muumini. Huyu anaanza kumfuata Masiha Dajjal zama hizo za mwisho. Atakamatwa na wale wa askari, unaenda wapi? Asema naenda kwa huyu, ala hadha ar-rajulu alladhi kharaja alaina au kharaja alaina, huyu bwana anajitangazia mambo makubwa, ametuibukia siku hizi, mimi ndo namfuata. Atuminuna bihi, kwanza unamkubali mzee? Ambia mimi simkubali. Atatandikwa yule muumini nusu amuue. Alafu wenyewe asema huyu bwana alisema mtu yoyote asife mpaka afike mbele yake ili akamkufurishe. Huyu bwana anapelekwa mzobe mzobe mpaka mbele kwa Masiha Dajjal.
Sijui ni muumini anatokea Kigamboni, sijui anatokea wapi. Akifika yuko taabani, jambazi Masiha Dajjali anatokea. Anambia, kijana, una matatizo gani? Atuuminu biha? Ana rabbul alamin, mimi ndo sagodi mwenyewe, unaniamini? Akaambia, mimi hata sikuamini, kwani Mungu ana jicho moja? Anamchukua, faakhadhahu falam yu'adhibe, anamchukua, anamtesa, anamwadhibu adhabu mbaya. Thumma daa bilminshar, anaambia askari wake, iti bilminshar, leteni msumeno. Fafudhiha alminshar fi mafriqi ra'sihi, ule msumeno unawekwa katikati ya kichwa cha yule muumini. Thumma shaqqahu hatta waqa'a shika, mateso anachana. Ndio maana Mtume akawa anajikinga sana na Masiha Dajjal. Na kuna siri kubwa sisi kusoma Suratu Kafi. Hii ni Suratu Jumaia. Ukisoma Suratu Kafi unakingwa na shari za wiki nzima, akiwemo huyu Masiha. Kuna mambo makubwa manne yanapatikana ukisoma Suratu Kafi. Ni vizuri, ni sunna mtu aisome. Na hii ni kinga Masiha Dajjal, nitakwambia mwishoni. Mtu anapasuliwa vipande viwili. Akishapasuliwa, watu wote tumeona Sheikh Omar kauawa, waliyadhu billah. Kisha yule bwana kwa ujeuri wake anamuita yule muumini, tawakaf, stand up, simama bwana wewe. Mtume anasema katika hutuba, unakuja mguu wa kulia hivyo hivyo mmoja na kipande cha mguu wa kushoto vinaanza kuungana na mbavu, vinaungana mpaka kichwa, mpaka nuru ya mtu anasimama. Watu wote waliokuwa pale pembeni, sasa kama si Mungu huyu atakuwa nani akhi? Huyu si Mungu, nani anaweza kuyafanya hivi? Yaani wewe ukisema tu hivi, njoo uchukue dhahabu nenda peponi, unaenda peponi. Yaani unaona red carpet, mambo mazuri, unaona mahulaini wanakuita wanawake kule, pepo inanukia tena inapiga kelele, wako wapi jamani waja wema niingie tena, wewe mja mwema kumwamini huyu. Watu wanaenda peponi. Haya, huyu darueshi anaambiwa, haya sasa mzee, nishakuhuisha, umeniamini? Angalia, wallahi ma zadatu basiratin ala basira. Huyu muumini anamwambia, ndugu yangu, hicho ulichonifanyia, wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, yani imani yangu ndio imezidi. We muongo. Na Mtume ashai kusema we ni fitna sana wewe, fitna zenyewe mimi sijakuamini rafiki yangu. Watu wasema ah, anampasua mara ya pili. Angalia shari zenyewe hizo. Akishampasua mara ya pili, anamuita amka. Kipande kinakuja huku, ndevu zake zile za kisuna na kanzu yake vyote vinasimama na mkwaju wake. Anaambia, unasemaje sasa? Umeuonja umauti, nimekuhuisha. Umeniamini hujaniamini, nikutie motoni. Akaambia, wallahi, yani ndo imani imezidi kupanda, Allah yupo, we mwongo, mimi sijakuamini. Akamwambia, awalidaka hai, babako na mamako wako wapi? Ambia washakufa, twende kaburini kwao. Anaenda kwa kaburi la mamako na babako, anaambia amkeni nyie wazee, amkeni, Mungu wenu nimekuja, amkeni. Makaburi yanapasuka, unamwona babako mzazi na mamako. Akaambia, anaambia ndio wenyewe, ambia kabisa kabisa, ambia sasa mimi ndo niliwatoa roho nikawalaza kaburini, na sasa hivi nitaka niwaingize peponi. Ongeeni na mwanenu, mimi nisije nikamtia motoni. Wazee wanakuambia wewe, ushai kuona sikio likipita kichwa? Tumeona jua kabla yako. We mjahidi na wawapi wewe? Sisi tulikuwa hatuswali. Hiyo dini si umechukua kwetu? Sisi ndio tumekupeleka madrasa. Muamini Mungu huyu. Haya, si twaenda peponi. Wanapewa dhahabu, wanapokelewa, wanapongezwa, hani alakum inna lilmuttaqina, si wanaingia peponi. Jamaa anaangaliwa, shekhe, unasemaje? Ushaniamini? Akaambia, hata unifufulie Mtume Muhammad, sikuamini, we muongo. Wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira. Yani imani ndio imetulizana. Ayo mazingaumbwe mazingara, we Dajjal, Mtume amekuita Masiha Dajjal, muongo we, kathiru kadhibi.
Nifufulie hata malaika wote, mimi sikuamini. Mtume ashawahi kusema wewe utakuwa fitna, utatuyumbisha sana wewe. Anaagiza tena msumeno, lete msumeno, lete msumeno. Anamwekea ile muumini msumeno, anaanza kupasua kichwa chake. Lakini pale Mwenyezi Mungu anajalia miujiza, kile kichwa cha muumini kinakuwa kigumu kama chuma, kipasuki. Kichwa limekuwa gumu. Sasa anafedheheka Masiha Dajjal. Na kata we Mungu vikata. Unajua mtu naye akishapata pa kukamatia kata sasa. Anaona ameshinda ugomvi. Yule bwana atakasirika, atawaambia ya ashabi, askari wangu, ikdhifuhu finnar, mtupeni mwingizeni motoni, hana adabu huyu. Basi anabebwa juu juu, anaona narun tataajaj, milango ile saba ya moto inafunguliwa, moto unanguruma. Inna jahannama, anasikia tu aya huko zinapigwa, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba yauma ya'adhu dhalim. Watu sema wewe unaungua, wewe unaenda motoni, nipeleke, huo sio moto, sikuamini. Basi akifika mpaka motoni anatupwa, nenda kaangamie. Watu wengine ni wakwenda motoni moja kwa moja, washaandikiwa hivyo. Basi wallahi huyu kafuata maneno ya Mtume Muhammad, kamkufuru. Lakini haihitajiki imani ya sukuma twende, itakiwa imani ya sawasawa. Kuingia motoni tu, hatua ya kwanza.